Bana, inakuwaje mpenzi mtazamaji wa MeX TV Online bana, kama unavyoona Mbosso tayari ameshatua Mombasa na tuko tayari kabisa kufanya interview na yeye. Kwa hiyo make sure umesubscribe na umeturn on notification hapo ili upate kila trending stories zinapotokea.
Do you have a plan ya kufanya labda media tour or something hizi siku 5?
Kwa sababu leo ndo nimefika, basi na imani tutakuwa na wakati mzuri zaidi na zaidi kukutana na mashabiki, media tour. Kuna mengi tutafanya, siku 5 ni nyingi sana.
Na Mbosso, na umeweza kufika siku ya leo Mombasa, naitwa Faith kutoka Sawa Media, na tunatarajia kuweza kuperform tarehe 18 pale Butterfly Pavilion, ambao tumeona rates za watu kuingia imekuwa nzuri ambavyo yani watu walikuwa wanatarajia.
Ndio. Yeah. Yeah. Yeah.
Labda uweze kutuambia tuangoja nini tarehe 18?
Yeah. Mimi nikija Mombasa na kwa nimekuja nyumbani. Ukiwauliza watu wa Mombasa kuhusu Mbosso watakwambia tuwafahamu. Mnasemaga nini? Aweza, aweza, yuaweza. Kwa hiyo mimi naweza. Kwa hiyo nikifika hapa naona niko nyumbani. Timu yangu ya kwanza imefika tangu jana. Mimi mwenyewe nimefika leo na timu nyingine. Kwa hiyo nina timu kama watu 10 hivi. Sasa ukiona kwenye stage niko na watu 10 basi ujue niko very serious hiyo siku.
Sawa.
Yeah.
Bwana Mbosso, uko na muda mrefu sasa hivi mpaka tarehe 18, labda kutoka Mombasa ungekuwa interested pengine kufanya collab pengine na msanii wa Mombasa, pengine unamwangaliaga vitu kama hivyo.
Yeah, sure. Kipindi niko Lodwar nilikuwa nimefanya nipo Eldoret nilikuwa na Mr. Seed. Tumefanya wimbo na Mr. Seed pamoja na Masauti pia. Nafikiri leo, kati ya leo kesho nitafanya na nani, Nadia.
Nani mtaje? Mtaje. Usiogope. Nadia.
Yeah. Nafikiri nitafanya naye leo au kesho. Tayari uzuri tulikuwa tumepatana muda mrefu sana before tangu aje nyumbani Dar es Salaam, kusema tulikuwa tupate hiyo time. Kwa this time nafikiri kwa kuwa nina siku nyingi za kukaa tutafanya kazi pamoja. Na wish nifanye kazi na watu wengi tofauti tofauti kutokana na muda mwingi sasa hivi wa kutosha. So
Na Mbosso unajulikana.
Turudi tena kwenye look.
yeah.
Okay, na Mbosso, sorry, unajulikana sana kama Mhindi kutoka pande za Tanzania na watu wanakujua sana kama Mhindi wetu kama East Africa.
Kusini. Yeah.
Labda uweze kutuambia mbona watu sana wanapenda kukuita Mhindi wa East Africa? Labda wewe ni Mhindi kipambo na hatujui.
Nadhani aina ya muziki ninaoimba, wanapenda muziki ya mapenzi, kwa hiyo wanaaminigi ili uajue mapenzi lazima uwe Muhindi. Na ukiyataka mapenzi basi mimi ninayo hapo tele. Yeah.
Au sio?
Bwana.
Wapi mpenzi?
Tuzungumzie kidogo kuhusu look.
Yeah.
Juzi ulipokuwa unashuka Lodwar ulikuwa umpige vest na kuna baridi ajabu, na hapo umekuja Mombasa kuna
Yeah.
Fresh.
joto. Kwa nini umetupigia long sleeve?
Hujaelewa sasa. Mimi siku nilioenda Lodwar sio siku ambayo, siku niliotoka Dar es Salaam sio siku ambayo nilienda Lodwar. Nilitoka Dar es Salaam siku nyingine nikalala Nairobi nikaenda Lodwar. Leo juu umeona nimevaa pullover lakini chini nimekulia pensi. Kwa kwamba nina uhakika na ninachokifanya.
Au sio? Au sio?
Usijali kula biria. Bianca, mbona uko mbali?
Mbosso. Mbosso.
Unakimbia? Umependeza.
Asante.
Wakaka kama
Na Bianca, labda useme kitu kidogo.
Na Mbosso, labda uweze kutuambia
umetoka kuolewa. Eh?
tutarajia nini vile ambavyo uko Mombasa?
Maandalizi makubwa ni kuelekea kwenye show. Nimejiandaa vizuri na show. Trust me, mimi nikija Mombasa hakuna sehemu ambayo sitakagi kuangusha kama Mombasa. Ni bora nifanye mieyusho sehemu nyingine yoyote, si Mombasa, kwa sababu najua sehemu kubwa ambayo muziki wangu unafikaga moja kwa moja direct ni Mombasa, Nairobi, Kenya kwa ujumla.
Na tukiona
Kumaanisha waga unafanyaga mieyusho. Je, ni sehemu gani ambayo umefanya mieyusho mpaka ukajua?
Inatokea kuna sehemu unaenda kwenye show au huko kwenye show kwenyewe kuna mieyusho. Kwa hiyo unajikuta naye mwenyewe unafanya mieyusho, lakini hapa we najua hapa nyumbani.
Ogopa.
Na tukiona
Ningependa kusema jambo moja tu. Karibu sana Mbosso, twakupenda na Beermax imefika Mombasa, kwa hivyo mkuwe tayari manake Jumamosi. I think we are busting everywhere. We busting everywhere.
Bianca, hongera sana, hongera sana, kazi
Kazi nzuri.
Asante.
nzuri.
Asante sana, asante.
Na Mbosso, karibu sana sana Mombasa.
Asante.
Tunatarajia kukuona hiyo tarehe 18.
Sawa.
Tunakutakia show poa.
Kwa timu yenu ya Wasafi.
Yeah.
Nimeona ndugu yako Rayvanny akafungua lebo.
Yeah.
Je, wewe kama Mbosso una matarajio ya kufungua lebo hivi karibuni?
Sidhani kama kila msanii anatakiwa anafungua lebo. Mimi nadhani naweza nikafanya kitu tofauti na kufungua lebo.
Na kufungua lebo.
Kwa hiyo nadhani mimi nifanye kitu tofauti au nyinyi mnashaurije?
Hivyo sasa.
Yeah, kwa nini sifanye kitu tofauti nikasupport vijana wenzangu kwa njia nyingine? Trust me, mwaka 2022 utakuwa mzuri sana kwangu.
Au sio?
Yeah.
Karibu sana kaka.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kila la heri, kila la heri.
MeX TV Online.